Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Tunafahamu juzi Azam walipoteza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ugenini walipigwa bao 2-1 na nyumbani wamekuja kushinda bao 2-1. Hivyo mikwaju ya penalty ndio kitu ambacho kimeamua mashindano hayo, Azam kwenda nje. Sasa Bin Kazumari ameamka na Azam, japokuwa jana Dar es Salaam Young Africans waliwafunga Asas Djibouti, lakini Bin Kazumari ameona yeye aende moja kwa moja kwa Azam FC na kuweza kutoa ushauri kidogo, akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baadhi ya picha za sajili mpya 2023-24 ya matajiri wa Chamazi Azam FC, tukimuona Faisal Salum, Gabriel Sila na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa, tukiona ni usajili mkubwa sana kwa Azam. Pre-season ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wao, wamecheza mechi nyingi wakati wa pre-season, wamejiandaa vizuri, lakini na matumaini makubwa ambayo walikuwa nayo ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini wametolewa nje mapema sana. Sasa Bin Kazumari ndio kitu ambacho amekuja kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba tusipuuzie kila kitu, kina kazi ya kufanya. Tusipuuzie kila kitu, kuna kazi ya kufanya, tujitafakari. Akisema kwamba maneno ni mengi kuhusu hatma ya kocha wa Azam baada ya kufungwa na kuondoshwa mashindanoni. Wapo watakaotaka afukuzwe, wapo wanaotaka apewe muda ili aonyeshe alichonacho, kwa maana ya kujenga timu walau miaka miwili hivi kisha tumhukumu. Binafsi naona wote wapo sahihi, hasa wanaotaka kocha apewe muda zaidi. Binafsi natamani apewe muda zaidi ili muda uwe ni hakimu wa haki kwa kweli. Isipokuwa uongozi usidharau kila taarifa, badala yake uzifanyie kazi taarifa hizo ili kupata matokeo chanya. Taarifa ni muhimu katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Mfano, taarifa nyeti kama kocha kushindwa, kupoteza ushawishi wa kiuongozi ndani ya dressing room ni kitu cha kufuatiliwa na kujua nini tatizo. Kocha kuwa na mahusiano mabaya na wachezaji ni kitu hatari, hata kama kocha huyo ni Jose Mourinho. Kuna taarifa za kocha kuwa na kauli na tabia zisizofurahisha kwa wachezaji wengi wakiwa kambini Tunisia. Baada ya kufungwa kule Ethiopia half time, baada ya mechi kocha alibonga hovyo mpaka mazoezini Chamazi. Taarifa za kuwepo upendeleo kwa baadhi ya wachezaji kumeigawa au kunaweza kuigawa timu. Mpaka sasa watu walio karibu na timu wamegawanyika, wapo wanaotaka kocha aondoke na wapo wanaotaka kocha abaki. Wanaotaka aondoke ukiwasikiliza ndio taarifa zao hazipaswi kudharauliwa, kisa tu wanataka abaki abaki. Taarifa zifanyiwe kazi. Tafakuri Azam FC tangu 2018. Mwaka 2018 bingwa wa FA Cup alikuwa Mtibwa. Azam haikushiriki mashindano ya CAF. 2019-2020 Azam FC ilitolewa na Triangle mechi zote mbili kwa bao 1-0, 1-0. 2020-21 haikushiriki michuano ya kimataifa. Sport ilienda kwa Namungo ambayo ilifika hatua ya group stage kwa mara ya kwanza. 21-22 Azam ilitolewa na Pyramid. 22-23 Azam ilitolewa na klabu ya Al Akhdar. 23-24 Azam FC ilitolewa na Bahir Dar. Toka 2018 makocha waliofukuzwa, wa kwanza Aristica Cioaba, wa pili Pluijm, wa tatu Ndairagije, wa nne George Lwandamina, wa tano Abdihamid Moallin, wa sita ni Denis Lavagne ambao walishikilia timu mpaka sasa wapo ni Kally Ongala, Edi Cheche na Muhud Badru. Toka 2018 Azam FC haijaingia mkataba wowote wa kifedha nje ya kampuni ya Bakhresa. Bin Kazumari akamaliza hivyo na Bin Kazumari akisema the voice of the voiceless. Huyu ni Jemedari Saidi akiandika hivyo masaa kadhaa aliyopita, lakini akaendelea kuandika zaidi kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba picha ikiwa na maonyesho ya Nicky Bangala akiwa na saini mkataba, ikisema aibu kwa timu inayoshika nafasi ya tatu katika ligi namba 5 kwa ubora Afrika inapotolewa na timu isiyo na renki kutoka kwenye ligi ambayo haipo kumi bora, tena hatua za awali. Aibu kwa klabu na nchi kiujumla. Azam wametia aibu taifa, wanapaswa kujitafakari. Lakini caption kubwa ikisema kwamba Hakuna wakati media za nchi hii zilikuwa karibu sana na Azam FC katika mambo yake mengi kuanzia usajili mpaka pre-season kuliko 2023. Kumekuwa na kuripoti matukio mengi chanya na ufuatiliaji mkubwa wa timu kupitia media kuliko kawaida. Usajili ulivutia watu wengi. Kambi ya mazoezi ilikuwa gumzo ya Azam. Ilipewa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kimataifa. Wapambe wengi wa Azam wamekuwa wakizinanga media kwamba kwa muda mrefu zimekuwa zikiona Azam kama sio timu inayovutia kuripoti sana matukio ya habari zake kulikoni Simba na Yanga. Wanazi wa Simba na Yanga kabla ya msimu kuanza walifikia hatua kuiona Azam ni hatari nje na ndani ya kiwanja kama vilivyo vilabu vyao. Bahati mbaya, msimu ambao timu imepata uungwaji mkono sana na media na wananchi imeanza vibaya kimataifa na kuwa msimu unaotakiwa kusahulika haraka. Azam wanapaswa kunufaika na kutolewa mapema kwa kugeuza changamoto kuwa fursa. Wanaweza kuuokoa msimu kwa kuweka nguvu kwenye ligi kuu, FA Cup, wakafanya vyema, huku wengine wakahangaika kimataifa kama watapenya. Akasisitiza kusema kwamba hata ikiuma vumilia, ndio haki ilivyo. Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Maoni yako ni yapi kwa kile ambacho amekiandika Jemedari Said bin Kazumari, mchambuzi maarufu sana hapa Tanzania, ambaye amekuwa akizungumza asilimia kubwa vitu ambavyo pengine vinakuwa vinawashtua wanasoka, lakini pia imekuwa ikionekana kama akiwa anaponda sana, lakini kuna muda vinakuwa vinawakumbusha wanasoka. Niachie maoni yako, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tunapewa udhamini na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi Kigamboni pamoja na Vikindu Mkuranga. Kwa Kigamboni wana mradi Geza Ulole, unaweza kupata kiwanja leo siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Wana mradi Kigamboni Mwasonga, unaweza kupata kiwanja leo hii siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Kigamboni Cheka siku ya mita 1 unapata kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini wana miradi pia pale Vikindu Mkuranga, unaweza kupata kiwanja siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Wahi leo JSM Real Estate. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.